Nimuone, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Baba, nakuhitaji, nakuhitaji Mungu wangu, nahitaji nikuone wewe katikati ya safari ya imani, nahitaji nikuone wewe katika maisha, nahitaji nikuone wewe katika huduma, nahitaji nikuone wewe katika familia zetu, tunakuhitaji Baba. Katika udhaifu na makosa niliyo nayo, nakuhitaji Bwana. Unioshe kwa hisopo, unioshe kwa damu ya mwanakondoo, nioshe kwa damu ya agano, nitakase, nipe kibali, nihurumie, nihurumie pamoja na watoto wako. Tunakuja kwako leo, tunaomba Baba ututakase, tunaomba neema yako Mungu itutangulie, mkono wako wenye nguvu usimame katikati yetu, maana wewe Mungu ukiwa katikati yetu, ni nani aliye juu yetu? Amsha nia zetu, amsha imani zetu zikakuelekee wewe Bwana. Amsha mioyo yetu iliyozimia na kufa ikapate kibali mbele zako. Jalia mama huyu, jalia baba huyu, jalia binti huyu na kijana, jalia watoto e Bwana, wakajifunze neno lako, nasi mahali hapa tukauone wema wako, katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila nguvu, kila roho iliyosimama kinyume ninainyamazisha, haina mamlaka wala uweza. Wewe Mungu wa mbingu na nchi, achilia uwezo, achilia nguvu, achilia kibali mahali hapa. Kila roho iliyo kinyume ikanyamaze kimya. Wewe Mungu miliki mahali hapa, tawala mahali hapa, sema mahali hapa, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako, nasi tunakuja kujifunza neno lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pata mahali pa kukaa, kae tujifunze neno la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako ni wakati wa neno. Usijisahau. Yesu siku moja alitoa mfano akawaambia wanafunzi wake kwamba kulikuwa na mtu mmoja mkulima akaandaa shamba lake, lakini ukafika wakati akapanda ngano. Alipopanda ngano, usiku ulipofika, akaja adui akapanda magugu. Akapanda magugu katikati ya ile ngano. Ngano ilipoota na magugu yakaota. Hawa watu wakauliza wakasema, E Bwana, tupe kibali twende tukayatoe yale magugu ambayo yameota kwenye ngano. Lakini Yesu akasema, asiwaruhusu mwende mkayatoe, wacheni, kwa sababu uko wakati, yako majira, yako masaa ambayo yeye mwenyewe mvunaji atakapokuja kuyabagua, ataitoa ngano mahali pake na atayatoa magugu mahali pake, na yale magugu atayateketeza kwa moto. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini nimetamani kuanza na mstari huu?
Kwamba wakati unapohitaji kulisikiliza neno la Mungu ni sawasawa na yule mpanzi ambaye amepanda ngano katikati ya shamba, lakini unapopata kibali cha kulisikiliza neno la Mungu, ndipo adui anaingia anapandikiza magugu. Ndipo adui anainuka anapandikiza magugu, anapandikiza magugu kwenye masikio yako ili masikio yako yasilisikie neno la Mungu. Anapandikiza magugu kwenye mawazo yako ili mawazo yako yasifikiri neno la Mungu. Anapandikiza magugu juu ya fikra zako ili fikra zako zisiwaze habari ya Mungu. Anapandikiza magugu. Haleluya! Natamani mtu wa Mungu uwe makini sana wakati wa kusikia neno la Mungu, maana neno la Mungu linapoachilia, adui naye anaachilia sauti yake. Wakati ambapo Mungu ameachilia sauti kwa Adamu, akamwambia miti yote unaruhusiwa ukala, lakini mti wa katikati hauruhusiwi kwa chakula. Lakini shetani akainuka hapo hapo akasema ya kwamba huu mti unaruhusiwa kula. Kumbe wakati ambapo sauti ya Mungu inasikika, sio mbali na hapo ulipo, inainuka sauti ya adui, inaipinga sauti ya Mungu. Haleluya! Kuwa makini mtu wa Mungu. Unapofika wakati wa neno, mambo mengine sitisha, mambo mengine achana nayo, kwa sababu shetani anaweza akayatumia hayo mambo madogo ili kupandikiza magugu. Anaweza akapandikiza, akainua mtoto wako awe anasumbua ili apandikize magugu. Anaweza akainua hali ya kujisikia kwenda uani ili apandikize magugu. Anaweza akainua hali ya kupa utafiti wa namna ya kusoma ili apandikize magugu. Anaweza akajinua ili upate nafasi ya kukumbusha kitu fulani ili apandikize magugu. Anaweza akainua hali ya kukufikirisha kwa habari ya mahitaji yako ya nyumbani ili apandikize magugu. Usio wakati sahihi wa kuyafikiria hayo. Haleluya, haleluya! Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Sijajua Mungu ana kusudi gani na mimi, ana kusudi gani na wewe kwa nyakati hizi. Kila napojitahidi kufikiri kwa namna ya kuandaa neno la Mungu, najikuta tangu na siku ya tatu leo na fikiri sijui nini Mungu anatamani aseme na kanisa, lakini anatamani sana aseme kwa habari ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni Mkristo na wewe ni Mkristo. Kama ni Wakristo, yapi ambayo maisha tunatakiwa kuishi? Tangu siku ya Jumatano ya wiki ambayo tunamaliza leo, niliguswa sana kusema habari hizi za yapi maisha ya Mkristo. Siku ya Ijumaa nikaguswa kusema habari hizi, yapi maisha ya Mkristo. Leo siku ya Jumapili napata kibali cha kusema yapi maisha ya Mkristo. Haleluya. Yesu anapoliachilia neno lake mahali, anaamini kabisa inawezekana kuna mahali pamelegea. Analiachilia neno lake ili aweze kukaza mahali palipolegea, ili aweze kujenga mahali penye ufa, ili aweze kukamilisha mahali palipopunguka, ili aweze kutia nguvu mahali palipo pajonge, ili aweze kupainua mahali ambapo panaenda kudondoka. Na mimi ninaamini ya kwamba hili neno linaweza likawa msaada ndani ya kanisa, kama tutakuwa tuna masikio ya kusikia, kama tutakuwa ni watendaji wa neno, Mungu anaweza akaliinua kanisa, kwa sababu umefika wakati Wakristo ndani ya maisha ya Kikristo wameshindwa kujitambulisha kama wao Wakristo. Wametambulika kwa namna ya Kikristo, lakini maisha wanayoishi tofauti na Ukristo walio nao. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Yapi maisha ya Kikristo? Yapi maisha ya Kikristo? Tamani niseme neno hili. Nikasema sehemu ya kwanza, nikasema sehemu ya pili. Kama ulikuwepo siku hizi zote, endelea kuweka sehemu ya tatu. Yapi maisha ya Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Na maswali machache matatu ya kukuuliza wewe ambaye huko hapa kabla sijaendelea na somo. Swali la kwanza, je, wewe ni Mkristo? Hapo ulipo unapotathmini maisha yako, je, wewe ni Mkristo? Swali la pili, unafikiri kwa nini wewe ni Mkristo? Kwa nini wewe umekuwa Mkristo? Kwa nini unaitwa wewe Mkristo? Swali la tatu, je, unayajua maisha anayotakiwa kuishi Mkristo? Unajua maisha ambayo anatakiwa kuishi Mkristo? Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Haya ni maswali ya msingi ambayo yanaweza kutusaidia Kutembea katika somo hili. Kwa wewe ambaye umekuja leo unalisikia kwa mara ya kwanza, ikupe nafasi ya kwanza kusogea, uweze kujiuliza kwa namna ambavyo utatembea, itakupa picha ya kujitathmini maisha yako, kujitambulisha kwamba wewe ni Mkristo au sio Mkristo. Lakini pia itakupa nafasi ya kujieleza kwamba kwa nini wewe umekuwa Mkristo. Lakini pia itakupa nafasi ya kujieleza yapi maisha ambayo unatakiwa kuyaishi kama Mkristo katika ulimwengu huu. Haleluya. Imefika wakati tumekuwa Wakristo tukiyaishi maisha ya kipagani katikati ya Ukristo. Tumekuwa Wakristo ambao tumeishi maisha ya kipagani katikati ya Ukristo pasipo kujua. Na wenyewe tumeona ni hali ya kawaida. Tumeona ni hali ambayo ya kawaida kwenye maisha yetu, kumbe sio maisha ya Kikristo. Yapi maisha ya Kikristo? Maswali matatu ya msingi. Je, wewe ni Mkristo? Kwa nini wewe ni Mkristo? Je, unayajua maisha ambayo Mkristo anatakiwa kuyaishi? Mkristo ni mfuasi. Neno Mkristo ni mfuasi anayemfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu Mkristo ni mtu ambaye amemwamini Yesu na amekubali kumfuata Yesu. Injili ya Mathayo 11 kuanzia mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari ambao natamani niweze kuanza nao ni huu mstari unaosema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ni kwa namna gani mtapata raha? Ni kwa sababu mmejitia nira ya Kristo, mmejifunza kwa Kristo. Anaposema kujifunza kwangu, anamaanisha nini? Anamaanisha namna ya mwenendo, tujifunze kwa Yesu. Namna ya usemi, tujifunze kwa Yesu. Namna ya matendo, tujifunze kwa Yesu, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu, nasi tutapata raha nafsini mwetu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Yapi maisha ya Kikristo? Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kama Yesu alikuwa mpole, natamani nione Wakristo wapole leo. Kama Yesu alikuwa mnyenyekevu, natamani tuone Wakristo wanyenyekevu leo. Kama Yesu alikuwa na upendo, natamani tuone watu wenye upendo leo. Kama Yesu alikuwa na huruma, natamani tulione kanisa lenye huruma leo. Kama Yesu alikuwa na nidhamu, natamani tuone watu wenye nidhamu leo. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo ni watu ambao wamejifunza kwa Kristo. Haleluya. Wanajifunza kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yapi maisha ya Kikristo, mpendwa? Unafikiria yapi maisha ya Kikristo? Kama hujakuwepo, nikupe faida kidogo. Nikasema hivi unajifunza nini? Yamkini imefika wakati labda inawezekana kwa maneno au kwa matendo mkakosana na jirani yako. Inawezekana yeye asiwe Mkristo kabisa. Alafu katika kule kukwazana akaanza yeye kukasirika. Akaanza kukutukana, mjinga wewe, hauna adabu. Anakutukana vile ameweza. Alafu inafika wakati anaugusa moyo wako kwa namna anasema. Anapougusa moyo wako unachukua hatua gani? Inafika wakati wa Kristo na sisi tumekuwa ni watu ambao unapoambiwa mjinga na wewe unasema mjinga mwenyewe. Kitendo cha kurudishia umeuacha Ukristo. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mkristo ni mtu wa kunyenyekea, mpendwa. Mkristo ni mtu wa kujishusha. Mkristo ni mtu wa kuachilia. Mkristo ni mtu wa kuyaacha yaishe ili ukamilifu upatikane kwa Yesu. Anasema heri walio wapole, maana hawa watairithi nchi. Upole ni sehemu ya maisha ya Kikristo. Unyenyekevu ni sehemu ya maisha ya Kikristo. Kama Mkristo anakosekana kuwa na upole, sio Mkristo. Unajifunza nini unapoona Yesu amekaa katika bustani, wanakuja watu wanaohitaji kumkamata Yesu. Wamefika karibu na Yesu, anamuuliza, anasema mnamtafuta nani? Anawaambia anamtafuta Yesu wa Nazareti. Akasema ni mimi, nikamateni. Wanapohitaji kumshika wanaanguka chini, wanainuka, wanauliza tena, mnamtafuta nani? Anaambia Yesu wa Nazareti ndio tunayemtafuta. Anasema kama mnamtafuta Yesu ndio mimi, nikamateni. Wanaanguka tena. Unafikiri kwamba Yesu alishindwa kuzuia kabisa wasimkamate?
Aliwaonyesha kwamba na uwezo, lakini akawa mpole. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani ujitambulishe kama Mkristo. Kuna wakati watakuja juu yako kusema maneno, jitambulishe kama Mkristo. Kuna wakati watainuka juu yako wayapime matendo yako, jitambulishe kama Mkristo. Ni mara ngapi umejibishana kwa maneno? Ni mara ngapi umejibishana kwa matendo? Ni mara ngapi walipomwaga ugali ukamwaga mboga? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Haleluya, haleluya kanisa. Yapi maisha ya Kikristo? Kanisa limesahau maisha ya Kikristo, limeishi kipagani. Kanisa limesahau maisha ya Kikristo, limeishi kikawaida, limeishi kama watu wasiomjua Yesu, wameishi kama watu wasio na matumaini. Kwa nini? Kwa sababu wameyaacha maadili ya kanisa, wameacha maadili ya Kristo, wameacha njia ya Yesu, wameacha msingi ambao Yesu aliuanzisha. Somo la pili, kitabu cha waraka wa Paulo mtume, waraka wa Paulo, waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza, soma mstari wa mwisho wa 14 kama sio 15, anasema iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe wewe kuwa Mkristo unamwamini Yesu ambaye yeye amekuwa mtakatifu tangu asili. Kama Yesu ameweza kuwa mtakatifu tangu asili, imetupasa Wakristo kuwa na hatua ya utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kauli ukija kuisikia kwenye maisha yako ni ya kuikemea, ni pale ambapo unaisikia kauli inasema kwamba kwani niweze kuyashinda yote mimi nimekuwa Yesu. Hiyo ni kauli ya kukemea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoisikia hiyo kauli, hiyo ni kauli ya kukemea. Unamkuta mtu anasema ya kwamba kwani mimi niweze kuyashinda yote, mimi nimekuwa Yesu. Mwenye kuyashinda yote ni Yesu peke yake. Shindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yapi maisha ya Kikristo? Yesu kile ameweza kufanya, ametupa uwezo wa kufanya. Anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, pale anaposema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, anasema ya kwamba mistari ya pale mbele, mkinipenda, mkizishika amri yangu, kile ambacho nimefanya mtakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya. Haleluya. Yesu alifanya nini? Yesu alimfufua Lazaro akiwa amekufa. Kumbe tunao uwezo wa kumfufua mtu. Haleluya. Yesu aliwaponya vipofu. Kumbe tukizitii amri za Mungu tuna uwezo kuponya vipofu. Haleluya. Yesu aliponya viwete. Tukimtii Mungu viwete wanatembea. Haleluya. Haleluya kanisa. Kanisa la Mungu, tukizifuata nyayo, tukizifuata hatua za Yesu, tukiyafuata maisha ya Yesu, yako matendo ambayo Mungu ataiachilia ndani mwetu, yale ambayo tulikuwa hatuyawezi yakawezekana. Kwa nini? Kwa sababu tumeishi Yesu anavyotazamia tuishi. Haleluya. Yapi maisha ya Kikristo? Unafikiria yapi maisha ya Kikristo? Unavyoyatazamia tu wewe unafikiria yapi maisha ya Kikristo? Siku ya Ijumaa nikamwambia kusali au kutoa sadaka, kuomba, kuhubiri, kuimba na kufanya jambo lolote, hiyo sio kidhibitisho. Haleluya. Wako watu leo walikuwa ni waimbaji wa nyimbo za kawaida, wameimba nyimbo za gospel ili wapate fedha. Wapo, wala hatushiki kwa sababu wewe unaimba, hatushiki kwa sababu wewe unaomba, hatushiki kwa sababu wewe unahubiri, hatushiki kwa sababu wewe ni mtu wa namna fulani. Tunatishika kwa sababu unayaishi mapenzi ya Kristo. Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Ongeza makofi kwa Yesu. Yapi maisha ya Kikristo? Haleluya. Unafikiria yapi maisha ya Kikristo? Maisha ya Kikristo haya ulio nayo ya kukaa nyumbani na msengenya jirani yako, hayo ndio maisha ya Kikristo. Unakaa unaanza kumsengenya jirani yako kwamba yule naye hata kucheza step hajui, unasema vibaya. Haleluya, haleluya. Hayo sio maisha ya Kikristo. Hayo hayatokani na Yesu. Hayo hayatokani na Yesu. Siku ya Ijumaa kama sio Jumatano nikasema ukiona mtu amekosea usiseme pembeni. Haleluya. Mfuate. Mwambie katika hii njia umekosea. Tunatengeneza hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Kitendo cha kusema pembeni, huo sio Ukristo, huo ni upagani. Huo ni upagani. Wapagani sifa yao kwamba wakiona neno hapa limetokea aseme, anaondoka. Kama hajasikia, atakapoenda mahali anapoona yeye ni sahihi, ndo anaanza kuongea. Tena anaongea ikiwa kwamba wale waliokuwa wanazungumziwa au anayezungumziwa hayupo. Huyo ni mpagani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpagani ni mtu ambaye analibadili neno la ukweli kuwa la uongo kwa maslahi yake. Huyo ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Analichukua neno, analihamisha, analipeleka mahali, analitengenezea na urembo, linakuwa tamu. Haleluya. Haleluya. Huyo ni mpagani. Kama tuna Mkristo aina hiyo, huyo sio Mkristo. Na ndio maana leo neno la Mungu linatutanguliza, linatuambia yapi maisha ya Kikristo. Neno hili linahitaji kuturudisha mahali ambapo tulitoka. Haleluya. Tulikuwa kwenye njia, yamkini tumeiacha njia, tukafuata maisha ya kipagani. Tumeishi katikati ya wapagani, yamkini tumeishi katikati ya wapagani. Wapagani wamemeza maisha yetu, wamemeza matendo yetu, wamemeza tabia zetu, wamemeza kauli zetu, tumeiga kauli zao. Neno linaturudisha. Haleluya. Neno linaturudisha. Neno linahitaji tuishi maisha ya Kikristo. Ishi kama Mkristo. Ukipita mahali watu waseme amepita Mkristo. Haleluya. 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 Usipite mahali, usipite mahali, usipite mahali watu wakutafasiri vibaya. Usipite mahali watu wakusema vibaya. Usipite mahali watu wakazungumza vibaya juu yako. Usipite mahali watu wakausema ubaya kwa ajili yako. Na kama waliusema ubaya kwa ajili yako siku zilizopita, neema ya Mungu ikusaidie, ikupe nafasi ya kuyajua maisha ya Kikristo, ikupe nafasi ya kutembea kuishi maisha ya Kikristo. Natamani sana leo nizungumze vitu viwili tu hapa. Jambo la kwanza, kufanya wema machoni pa watu. Kufanya wema machoni pa watu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza. Anaangalia, msifanye wema wenu machoni pa watu ili mtazamwe na wao, maana wafanyao kama hayo wamekwisha kupata thawabu yao. Haleluya. Anasema msifanye wema wenu machoni pa nani? Pa watu. Mkristo ni mtu ambaye anafanya wema pasipo kuhitaji kujulikana kwamba amefanya. Mkristo ni mtu ambaye anaweza akamsaidia mtu alafu asijitangaze kwamba amesaidia. Haleluya. Mkristo ni mtu ambaye anaweza akafanya jambo bila kuambia watu wengine kwamba yeye ndo aliyefanya, na anaweza asijitangaze kabisa. Siku moja tuko pale Rose, kulikuwa na ratiba, sijui ilikuwa ni ratiba ya nini, sijui kulikuwa na ugeni, sijui kulikuwa na nini, sikumbuki vizuri, lakini ikatangazwa pale alafu ikaachwa. Mtu akawa ameguswa, lakini hakusimama kusema, akaondoka. Alipoondoka tu jioni, akamwambia kiongozi wa kanisa kwamba katika huo mchango mimi nitatoa 500,000, lakini ninachokiomba ni kitu hiki kimoja, usinitangaze. Bwana Yesu asifiwe. Usinitangaze kwamba mimi nimetoa, usinitangaze. Mathayo anaandika habari ya Yesu kwenye sura hii ya 6, anasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, huko utasoma kwa nafasi yako. Nachotamani kukueleza ni namna ya kujionyesha. Nadhani sisi hapa ni Waswahili na tunaishi Uswahilini kwenye maisha yetu ya Kiswahili. Na kusema Kiswahili kuna mchanganyiko wa mambo mengi. Haleluya. Unapofika katika Uswahilini unakuta mahali kuna watu wanatunzana, au mkuti mtu ambaye amekuwa na 10,000 anaenda kutunza alafu ameifiche. Inawezekana? Inawezekana kwamba anaenda kutunza 10,000 alafu isitajwe kwenye daftari lile la matangazo, maiti isitangaze, yaani asitangazwe, hapo aende akatunze. Kama wapo katika 100, inawezekana mmoja au nusu ya mmoja. Haleluya. Haleluya. Lakini kwamba anapoenda anainyosha juu, watu waone kwamba ametoa 10,000. Huyo ni mpagani. Haleluya. Kanisa kwenye madhabahu ya Mungu, Mkristo anatoa kwa siri, anatoa kwa siri, anafanya kwa siri. Haleluya. Anafanya kwa siri. Ni mara ngapi ambapo umefanya kwa siri? Ni mara ngapi umefanya kwa siri? Haleluya. Kuna wakati mwingine umehitaji kufanya kitu, kama kijatangazwa unasema leo ni tatizo, unalalamika na kulalamika. Utawaambia na washauri, jamani, nilitoa zaka yangu sijasikia imetangazwa. Nilitoa shukrani yangu ya mavuno, jina langu sikulisikia. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Huo sio Ukristo, huo sio Ukristo. Ukristo ukitoa umetoa, ukitoa umeachilia. Ndio maana nasema usipige panda mbele. Namna ambavyo unaenda Namna ambavyo unaenda. Maandiko yanasema vizuri kwamba hata mkono wako wa kulia usijue nini kinafanya mkono wa wapi wa kushoto. Ni neno la fumbo. Anakuonyesha ni kwa namna gani unavyohitaji kutoa mbele za Mungu, unavyohitaji kufanya jambo mbele za Mungu. Fanya kwa siri, ili yeye Mungu anayeiona nia ya siri ndani yetu aweze kutujibu kwa siri, na matokeo ya kutujibu yataonekana hadharani. Haleluya! Subiri kuyaona matokeo yaonekane. Haleluya! Kama wewe ni mtoaji, endelea kutoa, toa kwa siri, toa vile Mungu amekupa kibali cha kutoa, lakini matokeo watayaona, wala usihitaji kujitangaza. Usihitaji kujitangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kama mtu ametoa, amesimama hapa anaanza kujitangaza, hiyo ni dalili za kipagani kabisa. Hizo ni dalili za kipagani. Namba 2. Jambo la pili, namna ya kusali kama Mkristo. Ipi namna ya kusali kama Mkristo? Ipi namna ya kusali kama Mkristo? Wewe kama Mkristo unayetakiwa kuishi maisha ya Kikristo, ni kwa namna gani unatakiwa usali kama Mkristo? Sura hiyo hiyo ya 6, angalia mstari wa 5, anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ali wamesimama katikati ya masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ninyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao uzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu vile ambavyo sisi tunawasamea wengine, na wewe Mungu tupe sisi kutusamehe. Haleluya! Maisha ya Kikristo. Ni mara ngapi tumeishi maisha ya kipagani? Na anaposema kupayuka, usikariri ukasema kwamba sisi sitakiwi kuomba kwa sauti, hana maana hiyo. Haleluya. Wapi ushuhuda mmoja kipindi namalizia kukupa maana ya kupayuka. Siku moja tukawa tuko mahali, kipindi naanza kuamini, sasa wakawa wamekuja wasemenishaji kwa ajili ya semina ya kupanda makanisa. Na wale wasemenishaji walipokuja, ukafika muda wa kuombea chakula. Ukawa na Wapentekoste wawili, wote wakawa wameingia kwenye kusifu na kuabudu. Ukafika wakati wa kuombea chakula. Sasa waliponyamaza, chakula kikaja. Kwenye kuombea chakula, wakashika maiki watu wawili. Wakashika maiki watu wawili. Wakaanza, Baba, katika jina la Yesu. Akaomba na jasho mafuta. Anaendelea. Alipochoka yeye aliona kwamba akachoka mwenzake, na yeye kaunga. Huo ni upagani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akainua chakula akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umetupa riziki. Alipomaliza hapo akawapa watu wale. Haleluya. Haleluya. Hakuna sababu ya kutumia nguvu. Wanaotumia nguvu, nakupa mfano mwingine. Wanaotumia nguvu, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme sura ya 18, Eliya akawaita manabii 450, akaweka akasema ya kwamba leo atajulikana Mungu wa kweli, kama ni Mungu wangu au Mungu wenu. Leteni ng'ombe wawili, wakaletwa. Ng'ombe wa kwanza atakuwa ni wa kwenu, tengenezeni dhabihu. Atakayejibu kwa moto, huyo ndo Mungu wa kuabudiwa. Wale manabii wakajichana viwembe, wanalia, wanaomba, makelele kwa sauti pana. Alafu Eliya amekaa pembeni, anaambia, nyie hamjui, inawezekana labda Mungu wenu anaongea na watu wengine hawasikii. Endeleeni kuita, wanaongeza sauti. Anaambia labda inawezekana yuko mbali, ongezeni sauti asikie. Mungu wetu anayejua mawazo yetu. Kwenye kitabu cha Zaburi 139 kusoma mistari ya kwanza, anasema alijua wazo langu Tangia mbali, kabla sijawaza amejua. Yaani kabla hujaomba kwamba anahitaji kuoa, amejua unahitaji kuoa. Haleluya. Kabla hujaomba kwamba unahitaji kuolewa, anajua unahitaji kuolewa. Kabla hujaomba unahitaji kupewa mtoto, anajua kwamba unahitaji mtoto. Kabla hujaomba uweze kufaulu, anajua. Haleluya. Haleluya. Haleluya, kanisa la Kristo. Yapi maisha ya Kikristo? Usiishi kipagani. Usiishi kiolela. Usiishi kimazoea. Kuna wakati Roho wa Mungu anaweza kukusemesha hata kwa mtu mgonjwa, uombe kwa namna tu ya kawaida. Na ukiomba kwa namna ya kawaida kwetu vijijini, mtu akija kumwombea mgonjwa, akiombea kwa jina la Yesu akuponye ugonjwa ulio nao, wanaanza kujadili, wanasema kwamba mtumishi tulio naye amepoa, ana nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mbona anachukulia poa poa. Haleluya! Hapana, hiyo ni nguvu ambayo Mungu ameiachilia. Yesu wakati mwingine akusema, akamwambia tunataka kuona, unataka kuona? Pata kuona. Kipofu macho yakaona. Haleluya.
Amen.
Ni wapi ambapo wewe uliona Yesu anashindana na pepo? Ni wapi ambapo wewe umefikiri kwamba Yesu anatumia sauti kubwa kufanya jambo? Alikuwa ni nguvu ya Mungu. Na kama yeye alikuwa na hiyo nguvu ya Mungu, yeye ni Kristo, yeye ni kielelezo chetu, sisi ni wafuasi. Namna ambavyo yeye amefanya, nguvu ile, mamlaka ile, uwezo ule tunao. Haleluya. Tunao. Unao kwenye maisha yako, unao kwenye ndoa yako, unao kwenye familia yako. Kinachokupasa kuyaishi maisha ya Kikristo. Simama kwa miguu yako.